Hello. Naamini tuko salama. Naitwa Engineer Dickson, ni mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Tuko hapa studio Kinondoni. Leo niko na habari njema kwa wewe mfanyabiashara, kwa wewe mwenye kufanya huduma au kutoa huduma ya kufanya biashara yoyote ile. Yawezekana ukawa unaendesha huduma ya huduma pengine ya hospitali, hiyo ni huduma. Unaendesha huduma pengine ya shule, hiyo ni huduma. Yawezekana ukawa na duka, labda duka la dawa, duka la nguo, duka la viatu. Yawezekana ukawa na agrovet ya watu wa kuuza vitu vya kilimo na kadhalika. Yawezekana ukawa unatoa huduma yoyote ile, lakini kitu ambacho kimetuleta kwetu sisi hapa, je, huduma unayotoa katika mfumo gani? Yawezekana unatoa huduma yako lakini kienyeji, unaendesha kienyeji, na mwisho wa siku ni kwamba huoni faida yoyote kwenye ile huduma unayoifanya. Sasa ili uweze kufaidika na kile unachokifanya, tumekuletea habari njema ya kitu kinachoitwa system. Kama tunavyokumbuka kuwa hapo awali tuliambiwa kuwa mali bila daftari inaisha bila habari. Hizo ni enzi zetu, enzi za wazazi wetu, lakini sasa hivi tumesha move on. Watu bado wanang'ang'ania kuwa na madaftari, kuandika kwenye vitabu. Watu wanang'ang'ania kuchukua vikaunta buku kuandika. Watu wanang'ang'ania na mafaili, wanaandika kila kitu, makorokoro yote wanaandika. Lakini nikwambie rafiki yangu, dunia tulionayo, hicho unachokifanya kilikuwa ni kitu sahihi, lakini wakati wake sio sahihi. Unachopaswa, unapaswa kuwa na system. Unapaswa kuwa na system ambayo unaweza ukasaidia kuendesha chochote kile. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja tu ujue je namna gani unavyopoteza na kupata hasara. Wewe umefanya mauzo ya mwezi, and then unamwambia John, naomba tupige mahesabu. Maana yake unatumia siku mbili siku tatu kupiga mahesabu. Unapopiga mahesabu, ule muda ambao unaotumia unapoteza, kwa sababu kwanza utajikuta kwamba hata kama ulipata hasara ni ngumu kuirudisha, ni ngumu kusolve tatizo lako. Lakini kama ulikuwa na system, ukifanya mauzo siku ya leo, baada ya masaa mawili tu ukidokoa kwenye kompyuta yako, ukafungua laptop yako kama hii hapa, ukadokoa tap, maana yake unapata automatic ya taarifa yako vizuri ya mauzo, unapata faida yako automatic, kila kitu. Lakini pia kama pia ulikuwa pia unapata hasara, utajua namna gani ya kuweza kuiondoa hasara yako ikawa na baadaye ukapata faida. Lakini kitu kingine cha mwisho ni kwamba unakosa mtiririko mzuri wa mauzo, unakosa mtiririko mzuri wa faida yako, unakosa muunganiko wa kujua utoke wapi uishie wapi, na kila kitu kinakuwa huru. Wewe unatumia kompyuta yako kwa ajili ya muziki, unatumia simu yako kwa ajili ya kuchat, na kati ya simu yako ndio biashara yako. Tumia mfumo ukusaidia katika kuendesha biashara. Wengi tuna smartphone, wengi tuna laptop, lakini tunaishia kwenye chat WhatsApp, hatumii kwa ajili ya kusimamia biashara zetu. Tumia simu yako hiyo hapo, njoo tukutengenezee system. Sasa tutakupitia kwenye baadhi ya system. Sisi tunatengeneza system ya kila namna. Uwe ni ya hospitali unatengenezewa, ya shule unatengenezewa, ya pharmacy unatengenezewa, yoyote ile, lakini inakuwa ni hati miliki yako. Tuko tofauti na wale ambao wanakupa akaunti tu ya kuendesha biashara. Sisi tunatengeneza system kwa ajili yako. Karibu sana, tukupe demonstration uone, tukupitishe haraka haraka kwa baadhi ya wateja wetu ambao wamejipatia system. Karibu sana na kuonesha.
Yes, hii ni baadhi ya mifumo ya microfinance. Tuone hii ni bonge la mashine ya kwanza ambayo inaonyesha watu wanao huduma za kutoa mikopo. Kama unavyoona ina function na menu zote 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 zinafanya kazi vizuri. Okay, tumove kwenye nyingine. Hii unavyoona ni mashine nyingine kwa ajili ya watu wa Agrovet. Asante kwa Seso Agrovet Information System. Tayari wao washajipatia huduma ya namna hii hapa, na tukilogin ina vitu vingi sana. Lakini pia hii ni mashine nyingine kwa ajili ya watu wa pharmacy. Kama mnavyoona tayari inapiga kazi vizuri sana kwa leo pharmacy na watu wengine wengine wote. Kama mnavyoona hapa kuna Priton au Priton, Chlorphenamines 5 4 milligrams, kuna Candicides V, kuna Rabestrens, kuna Paraquick na kadhalika. Ziko item nyingi na hii ni stock yake inavyoonekana hivi. Unaweza, kuna menu nyingi, kuna purchase, kuna kudeposit, kuna sehemu ya item category, brand name, kuna sehemu ya billing ambayo ni point of sales, sales list, kuna sehemu ya expenditure. Hii ni bonge la mashine kwa ajili ya watu wa farmers na hata watu wanapiga kazi kwa ajili ya farmers. Lakini unaweza kuona pia hii ni Real Agrovet Information System. Ngoja ifunguke kidogo tuone the way how it looks.
Ukijaribu kuona kwenye Agrovet utaona kuna stoko yote yote ya dawa hii na tayari watu wanatumia mashine kama hii hapa. Ni moja ya mfumo mzuri sana. Utaona hapa hizi item name kwa mfano kama hii hapa, utaona kuna AgriGrow, kuna AgriFlower, kuna Aptas, kuna Atkins, kuna bamia gramu 20 ya fancy beans, na penyewe hizo ukastock mzigo wako, uka bills, uka control staff, uka manage branch, uka manage kila kitu. Tuone hii ni moja hapo la platform kwa ajili ya payrolls, mfumo kwa ajili ya payroll. Asante sana kwa Mbezi High School, watu ambao wamejipatia mfumo wa namna hii hapa. Unaweza ku manage staff, uka manage salary management, uka manage payrolls, uka manage salary slip au slip statement. Hapa unaweza uka print slip statement, unaweza ukaangalia next payment, unaweza ukaja hapa kwenye payrolls ukaona kuna salary binding, kuna set date, kuna salary, pay salary, kuna pay salary list, kuna salary list. Unaweza kuona kwenye deductions, kuna kadhalika, na kwenye staff kuna sehemu ya kumanage staff ambapo kuna staff list, kuna department position list, staff locks, user management na kadhalika. Hii ni kwa ajili ya payroll tu, kwa ajili ya mishahara peke yake. Lakini pia unaweza ukaona hii ni ngoma ya mfumo mzuri kwa ajili ya watu wa shule, na thank you kwa hawa Top Star, ni mojawapo watu ambao wamepata mfumo mzuri sana wa shule, ambapo kwa hapa kuna pupils management, kuna pupils management, kuna view pupils, kuna class management, kuna add class, add streams, add class interval, kuna sehemu ya result management ambao ni full kuangalia matokeo yote and full staff management ya mfumo wako ambao unaweza kutumia kwa ajili ya matokeo, kusimamia wanafunzi na matokeo yao kadhalika. Lakini mashine nyingine ya mwisho, that is the full system kwa ajili ya hospitali. Yaani hii ni full compact. Unaona hapa kuna sehemu ya patient management, kwenye patient management kuna sehemu ya patient triage, kuna sehemu ya nurses panel, kuna sehemu ya doctor panel. Yes, kuna sehemu zote hizi kwa ajili ya kumanage hospitali. Kuna sehemu ya account. Ukijaribu kuangalia hapa kuna hii hapa, kuna sehemu ya observation ambayo ni kwenye maabara, doctor panels, PD, accountant, pharmacy management, expenditure, main stock and sub stock, payment report, mature report, hospital and staff management, branches and branches to manage na kadhalika na kadhalika. Huu ni mfumo mzuri kwa ajili ya watu wa hospitalini. Kwa hiyo that is full compact na iko vizuri sana.
Yes, imani yetu ni kwamba sasa umeweza kuona faida na ya mifumo yetu na baadhi ya wateja wetu ambao tumewatengeneza. Tuna wateja wengi, ni vigumu kuwaorodhesha mahali hapa Tanzania yote. Sasa wewe uliyeko popote pale, hebu chukua hima uweze kuchukua namba zetu zinazopita mahali hapo chini, au kuna kibati kimeandikwa WhatsApp. Ingia hapo, bonyeza hapo, itakuleta moja kwa moja kwenye kurasa zetu za WhatsApp au kwenye Messenger, popote pale, au comment hata namba yako hapo simu, sisi tutakufuatilia na tutaweza kujua mahali hapo ulipo na tutakuletea huduma popote pale ulipo ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata mfumo wako wa wote ambao kati ya mfumo wote tumeeleza mahali hapa. Lakini hata kama una mradi wako wote ule, sisi tunatengeneza, tunakubaliana na tunapeana muda mzuri, unapata huduma yako ya mfumo unaotaka au application yoyote. Tunaposema mfumo na application is the same thing, watu msichanganye. Kwa hiyo acha kupanga, acha kutumia makaratasi, tumia system. Nikutakie kila la heri katika kazi zako, na Mungu akujalie baraka na heri njema uweze kufikia lengo lako unataka kufikia. Kila la heri, goodbye.